Shule ya sekondari St Thomas iliyopo Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam imekumbwa na skendo ya utapeli kwa kuwasajili wanafunzi kwa ajili ya muhula mpya wa masomo wa mwaka 2022 wakati shule hiyo haina mpango kuendelea na utoaji wa elimu ya sekondari. Hayo yamebainika kutokana na wanafunzi wengi waliosajiliwa katika sekondari hiyo kujikuta wakihamishiwa katika shule nyingine zikiwemo za mikoani, jambo ambalo limeleta usumbufu mkubwa na sintofahamu kwa wazazi wenye watoto wao katika shule hiyo. Baadhi ya wazazi walioongea na Tanzania Mpya Online TV na kuomba kuhifadhiwa kwa picha na majina yao wameitaka serikali kufuatilia swala hilo na kuchukua hatua stahiki kwa shule hiyo kutokana na kukiuka kanuni na sheria za Wizara ya Elimu. Wamesema kuwa kitendo cha kuwapokea wanafunzi na kuwasajili katika shule hiyo na baadaye kuwahamishia katika shule nyingine ni sawa na utapeli. Tanzania Mpya Online TV lilifika katika shule hiyo na kuonana na makamu mkuu wa shule Bi Justina Mwalwembe ambaye alikiri shule hiyo kutokuwa na mpango kuendelea na utoaji wa elimu ya sekondari. Akifafanua juu ya jambo hilo, Bi Justina amesema kuwa sababu kubwa ya kushindwa kuendelea na utoaji wa elimu ya sekondari ni kutokana na biashara kuwa mbaya, kwani shule imekuwa ikipokea idadi ndogo ya wanafunzi kwa mwaka. Hata hivyo, alipoulizwa ni kwa nini wanaendelea kupokea wanafunzi wapya wa sekondari wakati wanafahamu fika kuwa shule haina nia ya kuendelea na utoaji wa elimu ya sekondari, Bi Justina Mwalwembe hakuwa na majibu ya kutosha. Kwa upande wa mmiliki wa shule hiyo Bwana Kennedy Martin Makuza, alipoulizwa juu ya tuhuma hizo, alikuja juu na kuitaka Tanzania Mpya Online TV ikawaulize maafisa elimu wa kanda na wizara. Katika hali nyingine ya kushangaza, imebainika kuwa shule hiyo ya sekondari ya St Thomas inaendesha pia shule ya msingi kwa jina hilo hilo kwa zaidi ya miaka mitatu sasa bila ya kuwa na usajili. Makamu mkuu wa shule Bi Justina Mwalwembe amethibitisha shule hiyo ya msingi kutokuwa na usajili, huku akieleza kuwa wako katika hatua za mwisho za kupata usajili. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa baadhi ya maafisa elimu wa kata na wilaya wamekuwa wakiifumbia macho shule hiyo na kuiruhusu kuendelea kupokea wanafunzi huku ikiwa haina usajili kutokana na vitendo vya rushwa. Tanzania Mpya Online TV linaendelea kuwatafuta wahusika wa ngazi za juu wa Wizara ya Elimu ili kulitafutia ufumbuzi suala hilo.
Kwa mahitaji ya vioo bora aina zote, fika EA Glass Investment Company Limited waliopo Morogoro Road, Urafiki Building, mkabala na kituo cha mabasi yaendayo kwa kasi cha Urafiki. Wana vioo aina mbalimbali kama vile frosted glass, one way and tinted glass, bulletproof glass, soundproof glass, clear glass, Johara bronze glass, flower coated glass, one view glass. Wahi sasa ujichagulie aina na rangi ya kioo unachokipenda kwa ajili ya mahitaji yako. Bei ni poa, usichelewe. EA Glass Investment Company Limited ndiyo suluhisho la mahitaji yako ya vioo. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656 00 6104 au 0767 639999. EA Investment Company Limited. We are living in the glass.